Kupitia ukurasa wetu wa Facebook Zanzibar Leo TZ unaweza kupata habari za kimataifa, kitaifa, makala, michezo na burudani. Usisahau kulike, kucomment na kushare.
Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF umefungua rasmi makumbusho ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hafla hiyo ilifanyika katika mnara wa kumbukumbu ya miaka 50 uliopo Kisonge. Naibu Waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale Chum Kombo Hamisi alikuwa mgeni rasmi katika hafla hiyo ya ufunguzi. Katika nasaha zake kwa wananchi, amesema kuwa kuwepo kwa makumbusho hayo ya mapinduzi ni chachu kwa wananchi wa Zanzibar kuyatumia ili kujua historia ya nchi yao.
Lakini leo hii sisi Wazanzibari bado tunayaenzi, tunayalinda na tunayatetea, na tunaahidi kwamba bado tutawarithisha vizazi vyetu ili kuona kwamba historia hii inabakia kuwepo kama ambavyo tumeona katika makumbusho yale.
Naye mkurugenzi mwendeshaji wa ZSSF Sabra Issa Machano amesema lengo la kuanzisha makumbusho hayo ni kuenzi mapinduzi matukufu ya Zanzibar.
Ambayo imeanzishwa na Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar kwa lengo la kuyaenzi mapinduzi yetu matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964 na kuongeza hadhi na thamani ya mnara wetu wa kumbukumbu wa miaka 50 ya mapinduzi ya Zanzibar.
Nikiripoti ni Amere Khalid, Zanzibar Leo Online.
Kupitia tovuti yetu www.zanzibarleo.co.tz unaweza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, makala, tahariri, maoni, uchambuzi, michezo, kitaifa, kimataifa. Na pia usisahau kutangaza nasi kupitia gazeti letu la Zanzibar Leo.